Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za ukweli na uhakika kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea mezani leo ni kuhusiana na habari mbaya ya mchezaji wa TP Mazembe, ambapo hapo awali iliripotiwa ya kwamba mchezaji huyo ameweza kupoteza maisha kutokana na ajali mbaya ya gari ambayo aliweza kuipata gari kubwa aina ya Scania ilipoweza kugongana na gari ndogo ambayo alikuwa amepanda, na hivyo kusemekana katika habari ya awali kwamba mchezaji huyo ameweza kufariki dunia. Lakini habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na habari kwamba mchezaji huyo hajafa, isipokuwa yupo katika hali tete, kulingana na taarifa ambayo wameweza kuitoa TP Mazembe katika kuhusiana na mchezaji huyo anayefahamika kwa jina la Rainford Kalaba ambaye ameweza kufanya makubwa akiwa na TP Mazembe. Ni legend kweli kweli wa kikosi cha kunguru weusi kutokea pale Lubumbashi, TP Mazembe. Mchezaji huyo Rainford Kalaba ameweza kufanya makubwa akiwa na timu ya TP Mazembe, lakini kwa hivi sasa yuko katika hali tete. Hiyo ndio taarifa mpya ambayo imeweza kuripotiwa na afisa habari wa klabu ya TP Mazembe kutokea pale nchini DR Congo. Ikumbukwe kwamba Rainford Kalaba ameweza kushinda mataji mawili akiwa na Zesco United, timu ya pale nyumbani kwao nchini Zambia, lakini aliweza kushinda mataji 9 akiwa na TP Mazembe, kunguru weusi hawa kutokea pale DRC Congo. Lakini mnamo mwaka 2012 katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika aliweza kutwaa taji hilo la kombe la mataifa ya Afrika akiwa na timu yake ya taifa ya Zambia. Ilikuwa ni mwaka 2012. Lakini mwaka 2007 legend huyu anayefahamika kama Rainford Kalaba, ambaye hivi sasa taarifa mpya zinadai ya kwamba yuko katika hali tete na inahitaji maombi na dua kwa mashabiki wa soka mbalimbali katika bara la Afrika. Mnamo mwaka 2007 aliweza kuwa ndiye mfungaji bora wa michuano iliyokuwa ikifahamika kama Zambian Super Cup pale nchini kwao Zambia. Lakini mwaka 2016 Rainford Kalaba alikuwa ndiye mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho la CAF katika msimu 2016-17. Rainford Kalaba ambaye imeripotiwa punde tu kwamba aliweza kupoteza maisha kutokana na ajali mbaya ya gari, lakini hivi sasa inasemekana yuko katika hali tete kutoka katika hali ya mauti ambayo wengi walizania amekufa, lakini kumbe bado yuko hai. Kinachohitajika na ambacho watu wengi wanaombea kutokea katika klabu ya TP Mazembe ni dua njema kuhusiana na mchezaji huyu kuendelea kurejea katika afya taratibu taratibu. E bwana, wewe kama shabiki wa soka, kama mdau wa soka bara hili la Afrika, ni dua zako na maombi yako ndio yanahitajika kwa hivi sasa kuhusiana na hali ya Rainford Kalaba, mchezaji wa TP Mazembe. Legend kweli kweli, ameweza kushinda vikombe 9 akiwa na TP Mazembe. Ni mchezaji ambaye ni nguli kweli kweli katika kikosi cha TP Mazembe. Bwana, wewe kama shabiki wa soka na mpenzi wa mpira wa miguu, shuka katika sala na dua zako ukimkumbuka pia ndugu Rainford Kalaba katika hali ambayo anapitia hivi sasa, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.